Tutaweka mikono juu ya wagonjwa watapata afya. Tutaweka mikono juu ya wagonjwa watapata afya. Ee Mungu aliye kweli, pozeni wagonjwa, takaseni wenye ukoma, fufueni wafu. Mmepewa bure, toeni bure. Tunaamini uwezo wa kuponya ugonjwa wa aina yoyote uko na wewe. Uwezo wa kuponya uko na wewe. Nguvu za kuponya ziko na wewe. Na sio tu kuponya magonjwa, sio kuponya magonjwa, sio kuponya tu magonjwa, sio kuponya tu magonjwa. Hapana, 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 hapana. Na mengine yoyote yadhaniwayo yameharibika, na yoyote yadhaniwayo yaliharibika. E Mungu uliye kweli, uwezo wa kuyatengeneza uko na wewe. Wewe ni fundi kwa mujibu wa maandiko, uwezaye kuharibu, ni fundi uwezaye kutengeneza. Unaweza ukaharibu na unaweza ukatengeneza. Juu ya wagonjwa.
Kwa Yesu ninashangilia rohoni mwangu uweli wa ukoo haufasiriwi rohoni na ufahamu. Chakula nyikani kiko kwa nani? Kwa Yesu, kwa Bwana Yesu. Maji ya uzima nipate wapi? Kwa Yesu, kwa Bwana Yesu. Chakula nyikani kiko kwa nani? Kwa Yesu, kwa Bwana Yesu. Maji ya uzima nipate wapi? Kwa Yesu, kwa Bwana Yesu. Kwa Yesu, kwa Yesu, ninashangilia rohoni mwangu uweli wa ukoo haufasiriwi rohoni na
Namshukuru Mungu sana sana kwa sababu ya vile anavyoendelea kunitia nguvu na kunisaidia katika hali ngumu ambayo napitia. Ni hali mbaya, lakini nataka nikutazamishe jambo moja, wewe uliye Mkristo. Ukisoma Luka 18 mstari wa 8 pale Biblia inasema kwamba je, Kristo akija duniani ataikuta imani? Ataikuta imani? Ataukuta wokovu? Sio atakukuta unaamini tu Mungu, atakuta unayaishi yale maisha ya imani. Sasa haya maisha ambayo tunajaribu kuyaishi sisi ndio yanayotuleta kwenye changamoto kali kama hizi unazoziona. Kwa unakuta shida hiyo, utapitia shida hii, utapitia shida hii, utapitia shida hii, lakini mtazamo wetu bado umebaki vile vile na wala hauyumbishwi na chochote. Jifunzeni kitu, iwe kwa mauti, iwe kwa maisha, Kristo ataadhimishwa. Ndivyo Paulo anasema. Kwa hiyo Hata Yesu mwenyewe anasema kwamba alidharau aibu, aliustahimili msalaba kwa sababu ya yale aliyokuwa anayaona mbele, heshima anayoiona mbele. Kwa hiyo sisi kulingana na kwamba tunatamani jina letu lije liishi milele kwa Kristo, lije liishi milele kwa Mungu, basi dhiki za duniani hapa hizo hatuna mpango nazo, ila tutajaribu kuyaishi maisha ambayo Mungu atafurahi. Hata wewe nikutie moyo, usiangalie changamoto zinazokuzunguka, angalia umebeba nini. Shetani anagombana na kile ulichokibeba, ndio maana ataleta mambo mengi na adha nyingi. Asante.